Tunaendelea kusonga mbele, tunaendelea kujifunza na leo tutapitia tu kitu kidogo kizuri ambacho kitazidi kutujenga zaidi. So leo tutaangalia mitembeo katika mziki. Kwa jina lingine tunaweza tukaita scale. So ufunguo wetu ambao tumeanza nao ni hapa, mshiko wetu ni A shape. Kwa hiyo kitu ambacho tutafanya kitu cha design hii. Sawa. So tutaanza. Sawa. So sawa, tutaishia ndo mahali ambayo tunaishia kwa hiyo. Sawa. Kwa sawa. Kwa sawa. Kwa hiyo tutajifunza kitu cha namna hii. Kwa hiyo utaanzia hapa ambapo tumeshaanza. Sawa. So sawa. Kwa usiruke fleti. Fleti zote tatu unacheza. Sawa. Fleti zote tatu. Moja, mbili, tatu, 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 moja, mbili, tatu. Kwa hiyo inaenda hivi, unatakiwa ucheze namna hiyo. Hiyo inaitwa chromatic scale. Chromatic scale. Kwa hiyo ukishatoka hivi sawa. Kwa hiyo utaanza tu. Alafu.
Hizo ndo njia zake sahihi. Kwa hiyo unafanya sawa. Kwa hiyo so sawa, hapo ndo unakomalizia. Sawa. Kwa hiyo sawa. Kwa hiyo ni rahisi tu, inaenda tu hivi. Sawa. Yaani ni rahisi sana, ni rahisi sana. Kwa hiyo ni issue tu ya wewe kuelewa tu. Sawa. Pia hii ni zoezi zuri sana kufanya vidole, unavifanya vidole vinakuwa na nguvu. Kwa hiyo utacheza chromatic ukishashika hapa kwenye A shape, unaanzia hapa kwenye bridge ya 4, 1 2 3 4, kwenye flat ya 4 unafanya T T T, unahakikisha vidole vyote vinacheza. Ni hivyo tu rahisi, unahakikisha tu vidole vyote vinacheza. Sasa nataka uitengeneze iwe scale, yani iwe ni kitu ambacho kinaeleweka. Kwa hiyo hata kama vidole vyako vinakataa, unaenda tu taratibu hivyo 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 mpaka utakapopata mwendo. Hata kama ni mwezi ujao, hiyo ni mwaka ujao, kikubwa tu ni upate mwendo, kitu ilie hivi. Sawa. Kwa sawa. Kwa hiyo unafanya hivi. Ni rahisi sana, ni rahisi sana. Pia kuna kitu kidogo tuliacha mwendelezo kwenye somo la 66, so tutaendelea hapa kidogo. Kwa hiyo tulipiga tuliacha tukufafanua njia vizuri. Kwa hiyo njia zetu hapa imeanza na mshiko ni C shape. Kwa hiyo utaanza na uzi sawa. Sawa, alafu unapiga tu C shape. Kwa hiyo ni rahisi sana. Alafu unapiga mara mbili uzi namba 3 na namba 2. Alafu unakuja tena, unakuja sawa. Hii ni Ya pili, alafu hapa hapo unapiga tu E shape, unapiga uzi kuanzia wa nne mpaka wa pili, alafu uzi namba tatu, uzi namba nne. Kwa hiyo unaanza hapa, unaanzia ni uzi wa tatu na wa kwanza, unahakikisha oktavo mbili hapa hazijashikwa. Kwa hiyo unaanza tu alafu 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 ni rahisi sana. So Mungu akubariki sana, Mungu akutunze, tuko pamoja, tupambane. Zoezi ndio mziki na mziki ni zoezi.